Asante sana mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, ni wakati mwingine tunakutana katika meza hii ya kufanya uchanganuzi na kuyaleta mezani yale ambayo tumeelezwa kupitia sekta mbalimbali yatafanyika, maana wengi bado hawajapokea yale ambayo tunafanya uchanganuzi. Na kukaribisha katika uchanganuzi wa siku ya leo. Na kabla tuendelee, na kuomba tu ikiwa wewe ni mara yako ya kwanza kutazama kanda ambazo tunaweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, na kuomba tu kuna button iko hapa chini ya subscription, na kuomba kwa heshima kubwa ili ukaweze kubonyeza kitufe hicho ili ukaweze kusubscribe. Na kuna kengele kiko kando hapo kwa subscription button, naomba tu ukaweze kukibonyeza pia. Na umuhimu wa kengele hicho ni kuwa wakati tunaweka kanda utakuwa wa kwanza kuipokea na kuitazama na kujua yale ambayo yanaendelea. Once you subscribe, make sure you ring the bell that is against the subscription button so that you can receive all notifications once we upload videos on this YouTube channel. May our Supreme Being who lives in the heaven bless you more than enough because you have subscribed and you have decided to ring the bell. May God bless you again. Back to today's analysis. Ukistaajabu ya Musa, utayaona ya Firauni. Sasa tumeanza kuona mbona rais mtukufu alikuwa anasema mengi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea katika sekta ya mahakama humu nchini. Ni mengi ambayo tunaenda kuzungumza kwa dakika chache, lakini vile mnajua Jaji Mkuu Chief Justice Martha Koome walikutana na Rais William Ruto katika Ikulu kuzungumzia mengi baada ya Rais mtukufu William Ruto kulalamikia hali ya ufisadi katika mahakama. Martha Koome akaandika barua ya kumwomba rais kukutana naye, na walikutana wakazungumza mengi katika Ikulu. Siku ya leo, yale ambayo walizungumza wakiwa katika nyumba ya Ikulu yamesemwa peupe. Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, vile wengi mnamuelewa, vile wengi mnamjua, yeye ni yule ambaye anafichua siri ambazo zinaendelea katika serikali yoyote ambayo iko uongozini. Raila Odinga amesema kulikuweko na makubaliano kati ya Jaji Mkuu Martha Koome na Rais William Ruto. Amesema hao wawili na viongozi wengine walikutana katika Ikulu kuzungumza mengi. Ikafika mahali William Samoei Arap Ruto ambaye ni rais wa Kenya akatoa ahadi ya kuongeza mgao wa fedha kuenda katika huduma za mahakama. Lakini baada ya hayo kutendeka, Raila Odinga amesema kuna ahadi za hawa wawili ambazo walihaidiana. Ahadi ya kwanza, baada ya mgao wa hela kuongezwa kwa mahakama, itabidi mengi ama mabadiliko yafanyike katika sekta ya mahakama humu nchini. Raila Odinga amefichua siri iliyokuwa katika mkutano wa Rais William Ruto na Jaji Mkuu Martha Koome. Anadai kwamba wakati walikuwa na mkutano Kati ya viongozi hawa wawili na wengine, William Samoei Arap Ruto amwombe Martha Koome ili akaweze kuadvertise positions za majaji katika mahakama ya juu na mahakama ya rufaa. Atangaze 5 positions katika mahakama ya High Court, yani ile mahakama ya juu, ili majaji waingie katika positions hizo ambao ni friends to William Samoei Arap Ruto. Atangaze nafasi zingine mbili za majaji ili wachukue nafasi katika mahakama ya appeal, yaani ile mahakama ya rufaa. Na Raila Odinga anadai kwamba katika nafasi hizi zikitangazwa, wale ambao wamependekezwa kuchukua nafasi hizo katika mahakama ya rufaa ni aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, aliyekuwa ambaye anaitwa Isaac Hassan, achukue nafasi moja. Nafasi ingine ichukuliwe na aliyekuwa tena mwenyekiti wa tume ya uchaguzi humu nchini ambaye alimtangaza William Ruto kuwa rais wa tano, ambaye ni Wafula Chebukati. Hao wakae majaji katika mahakama ya rufaa. Kabla ya uchaguzi kufanyika kwa 2027, Chebukati akaweze kupata promotion kuwa Chief Justice humu nchini. Before 2027 elections, Chebukati should be Chief Justice hapa Kenya. Hayo ni madai ambayo yametolewa na Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa muungano ule wa Azimio wa upinzani. Leo amezungumza na waandishi wa habari akasema mengi yanaendelea. Isaac Hassan alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Wafula Chebukati naye alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Hawa wawili wamependekezwa ili waende kuchukua nafasi hizo mbili kuwa majaji katika mahakama ya rufaa. Lakini baadaye wakiwa majaji katika mahakama ya rufaa, itabidi Chebukati awe elevated to the position of Chief Justice in this country before 2027. Now, Raila amesema Rais William Samoei Arap Ruto yeye lengo lake ni kuhakikisha marafiki wake wameingia katika nafasi hizo ili akaweze kucapture judiciary ambao wataenda kurule vile anataka, ndio ikae rahisi kuendesha shughuli zote za serikali. Mumeona katika siku za hivi karibuni Ruto akipinga maamuzi ya mahakama, maana mahakama ilisimamisha kidogo shughuli ya ujenzi wa nyumba, lakini baada ya hayo kutendeka, Ruto alisema liwe liwalo, liwalo na liwe, contractors waendelee na ujenzi wa nyumba. That means, na akasema wanaenda ku appeal the decision hiyo ambayo ilitolewa na mahakama. Ukiangalia masuala haya mawili, chochote ambacho Raila Odinga anakisema amekijua, maana yote ambayo anasema baadaye yanatendeka ama yanaonekana wazi. Je, swali ni hili, rais atafaulu katika dili ambayo ako nayo ya kuhakikisha Isaac Hassan na Wafula Chebukati wamekuwa majaji ili mmoja wao ambaye ni Chebukati awe Chief Justice before 2027 elections? Ata succeed? Sisi ni kusubiri tuone if Is gonna succeed in this. Barikiwa sana na kuomba tu ukaweze kusubscribe katika channel hii ya Omokenya TV. Ninakuomba kama uko na grupu mbili tatu za WhatsApp na zingine kwa Facebook, na kuomba tu ukaweze kushare this content, ndio wengi wajue yale ambayo yanaendelea humu nchini. Tukutane in the next video. Bye bye.